Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Uingereza yathibitisha kuwa jasusi kutoka Urusi na binti yake wanashukiwa kupewa sumu. Mkutano mkubwa wafanyika hapa London kutafuta suluhu ya watu nusu milioni wanaokabiliwa na njaa nchini Somalia. Tutakutana na binti huyu wa Pakistan ambaye anapambana na utamaduni wa eneo hili katika kusaka riziki.
Na katika michezo, kuna nia kuimarisha tenis Afrika. Bingwa wa dunia Serena Williams agusia uwezekano wa kuleta mashindano makubwa ya tenis ya wanawake WTA barani Afrika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Uingereza imethibitisha kuwa watu wawili wanaoshukiwa kupewa sumu hapa Uingereza ni jasusi wa zamani wa Urusi na binti yake. Sergei Skripal alikutwa akiwa ameanguka siku ya Jumapili huku akiwa na binti yake Yulia Skripal. Polisi wamesema wawili hawa bado wapo katika chumba cha watu mahututi baada ya kutibiwa kutokana na kupewa kitu cha hatari ambacho hakijajulikana mpaka hivi sasa. Mgahawa na baa karibu na hapo zimefungwa na mfanyakazi mmoja wa idara ya huduma za dharura amelazwa hospitali baada ya tukio hilo. Serikali ya Uingereza imesema itachukua hatua iwapo itathibitisha kuwa Urusi imehusika kwa njia moja au nyingine. Mariam Omar anatufahamisha zaidi.
Inaaminiwa kuwa watu wawili hawa wanaonekana katika picha za CCTV siku ya Jumapili ni Sergei Skripal na binti yake Yulia. Saa chache baadaye walikuwa taabani kutokana na sumu. Bwana Skripal ni Mrusi aliyeshtakiwa kwa kufanya ujasusi kwa ajili ya nchi za Magharibi kabla ya kuja Uingereza. Leo hii polisi wa Uingereza wanachunguza nje ya eneo lenye maduka mengi katika mji wa Salisbury ambako bwana huyo na binti yake walipatikana wakiwa hawana fahamu. Pia wamesema wafanyakazi wa huduma za afya waliokuwepo hapo baadaye walipelekwa hospitali kuchunguzwa afya zao. Wote walipewa ruhusa kurejea nyumbani ila mmoja tu ambaye bado yuko hospitali. Polisi bado wanachunguza kama yaliyotokea hapa ni uhalifu, wakisaidiwa na maafisa wa kupambana na ugaidi.
The critical thing is to get to the
Kitu muhimu ni kupata kujua nini hasa kilichosababisha maumivu ya haraka sana kama hivi. Bila shaka wataalamu wa mfumo wa ugaidi ninayoshughulikia kote nchini na washirika wetu wengine tunajumuika na polisi wa eneo hili kujua yaliyotokea tena kwa haraka sana.
Sergei na Yulia wamo katika hali mbaya sana katika hospitali ya Salisbury. Maafisa wa afya wamesisitiza kuwa hakuna athari zozote katika eneo hili kutokana na yaliyotokea. Lakini hakuna kitu cha kupuuzwa, kwani mwaka 2006 kulitokea kitu kama hiki wakati Alexander Litvinenko alipopewa sumu, raia wa Urusi aliyepewa sumu mjini London, na uchunguzi ulisema huenda alipewa sumu na Urusi. Leo hii ubalozi wa Urusi mjini London umelalamika kuhusu tetesi hizi ambazo unasema zinaathiri Urusi. Lakini serikali ya Uingereza hivi sasa imeitanabahisha Urusi.
While it would be wrong to
Wakati haitakuwa sawa kuingilia uchunguzi, nilihakikishia bunge kuwa ikiwa ushahidi utapatikana kuwa taifa fulani linahusika, basi serikali ya Malkia itajibiza vilivyo na kwa haraka sana.
Picha za kwanza zimepatikana zikimwonyesha Yulia Skripal mwenye umri wa miaka 33 akiwa hapa Uingereza kutoka Urusi ili kumtembelea baba yake wakati walipodhuriwa. Huenda wao tu ndio wakatoa mwangaza kuhusu kilichowafika siku ya Jumapili, lakini bado ni wagonjwa sana. Mariam Omar, BBC.
Naam, habari hiyo kwa kina unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya sumu na jasusi kutoka Urusi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Seoul imesema nchi mbili za Korea zimekubali kufanya mkutano kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 10. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un atakutana na mwenzake kutoka Korea Kusini Moon Jae-in kwenye mpaka wenye ulinzi mkali mwezi ujao. Wakati huo huo, Korea Kaskazini pia imeonyesha ari ya kufanya mazungumzo na Marekani na hakutakuwa na majaribio ya makombora wakati mazungumzo yakiendelea.
Serikali ya Sri Lanka imetangaza hali ya hatari baada ya mfululizo wa mashambulio dhidi ya Waislamu na kuweka saa za kutoka nje kutoka katika mji wa Kandy ambapo Wabuddha wamekuwa wakiteketeza kwa moto maduka ya Waislamu. Hisia zimepanda tangu muumini wa Kibuddha alipokufa kwa tuhuma za kushambuliwa na Muislamu. UNICEF imesema dunia imepiga hatua kubwa katika kupunguza idadi ya wasichana wanaoozwa wakiwa na umri mdogo. Shirika hili linalohusika na watoto limekadiria kwamba katika miaka 10 iliyopita ndoa za watoto milioni 25 zimezuiliwa. Hii ni kutokana na kupungua kwa ndoa za aina hii kusini mwa Asia. Hata hivyo, UNICEF inasema suala hili limekithiri barani Afrika, ingawa nchi ya Ethiopia imepunguza ndoa za aina hii kwa theluthi moja. Naam, kumekuwa na onyo la tahadhari kuhusu hali kuzidi kuwa mbaya nchini Somalia kutokana na ukame wa muda mrefu ambao umesababisha mamilioni ya watu kuhitaji misaada ya dharura ya kibinadamu. Mkutano wa wahisani na wadau wa maendeleo ya Somalia ndio umemalizika hapa London. Ulilenga kuomba misaada zaidi ya kifedha kwa ajili ya Somalia. Shirika la wakimbizi la Norway NRC linasisitiza umuhimu wa kuchukua hatua sasa ili kukabiliana na tishio jingine la njaa ambalo linakadiriwa kuwa mbaya zaidi. Mgogoro unaoendelea nchini Somalia umerudisha nyuma jitihada za nchi hiyo kujiletea maendeleo. Hebu tupate taarifa zaidi za kitakwimu. Zaidi ya watu milioni 5 nchini Somalia wanahitaji misaada ya kibinadamu. Baa la njaa linainyemelea Somalia na ukame mkali unatarajiwa kuikumba nchi hiyo baada ya misimu minne kuwa na rekodi mbaya ya mvua. Watu wanaolengwa kupatiwa misaada ya dharura kwa sasa ni zaidi ya milioni 4.5, wakiwemo watoto na wanawake waliokosa makazi. Fedha zinazoombwa kwa wafadhili mwaka huu wa 2018 ni dola bilioni 1.5 ili kuendeleza miradi ya maendeleo na kujenga nchi hiyo iliyokumbwa na ukame na migogoro ya kisiasa. Asilimia 43 ya wananchi wa Somalia wanaishi chini ya dola 1. Na sasa tuungane na Kennedy Mabonga, mkurugenzi wa mipango kutoka shirika la wakimbizi la Norway lenye ofisi zake mjini Nairobi, akiwa katika studio zetu za Kijabe, Nairobi. Karibu sana Bwana Kennedy. Labda kwanza, mkutano huu wa London unaweza kusema umekuwa na matokeo mazuri?
Mkutano wa London tumepata habari kwamba matokeo si mazuri sana kwa sababu tunahitaji fedha zaidi ya bilioni 1.5. Kulingana na habari ambazo tumepata ni kwamba asilimia 3 ambayo imepewa, na hii ni ndogo sana kulingana na kiwango ambacho tunataka tukabiliane na janga la njaa Somalia. So tungeomba kwamba wafadhili watupe zaidi pesa zaidi ambazo zinaweza kutusaidia ili tushughulikie hii shida kubwa ambayo ni lazima tufanye sasa. Tukichelewa kufanya sasa, tutakuwa na shida kubwa sana, watu wengi sana watakufa kutokana na njaa katika Somalia.
Lakini Bwana Kennedy, hii si mara ya kwanza kwamba Somalia inaomba msaada. Mikutano kama hii imekuwa ikifanyika mara kwa mara.
Ndiyo, lakini mwaka jana tulikuwa na bahati. Mwaka jana tungekuwa na shida kubwa sana, lakini wafadhili watusaidia tukapata asilimia 68 ya zile pesa ambazo tulihitaji kwa mwaka jana. Mwaka huu pia tumeomba zaidi ya zile pesa, lakini inaonekana wafadhili wengi labda wanachoka na hatuoni ile hali ya kutoa pesa nyingi ambazo zinazotusaidia mwaka huu. Na mwaka huu ni mbaya sana, tusiposhughulika sasa tutaweza kupoteza watu wengi sana katika huu msimu mbaya.
Rais mpya wa Somalia Bwana Farmajo ameonyesha kwamba, amesema nchi inapiga hatua za kupambana na Al-Shabaab na hatua za kimaendeleo, lakini huku mkutano unasema bado fedha zinahitajika kusaidia nchi.
Serikali ni inapambana na vita, mababe wa kivita ni wengi, na hiyo sio suluhu kwa sababu Somalia lazima ipate misaada mingi kutoka wafadhili, nchi zaidi zilete pesa ili serikali ipate kusimamia hii shida ya Al-Shabaab. Tusipopata sasa ni shida kubwa. Sisi kama wale wanashirikia watu ambao wakimbizi Somalia, lazima tupate huu msaada sasa, ndipo tusaidie watu wengi ambao watakuwa na hii shida.
Kennedy Mabonga, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi kutoka shirika hilo la misaada la Norway, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Baadaye kidogo katika matangazo haya tutakutana na mfanya biashara huyu ambaye anajenga kiwanda kikubwa cha sukari nchini Uganda. Alianza kwa kuuza misumari. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Uingereza imethibitisha kuwa mpelelezi na jasusi wa zamani wa Urusi na binti yake ndio watu wawili walioathiriwa baada ya kupewa sumu katika mji wa Salisbury. Serikali ya Uingereza imesema itajibu vyema iwapo itajulikana ikiwa ni Urusi imehusika kwa namna yoyote. Kwa mujibu wa polisi, wawili hawa wapo katika chumba cha watu mahututi baada ya kutibiwa kutokana na kitu cha hatari kisichojulikana. Wanadiplomasia kutoka serikali mbalimbali na mashirika ya misaada pamoja na Umoja wa Mataifa wamekutana hapa London ili kuangalia namna watakavyoweza kuisaidia Somalia kupata misaada ya kibinadamu inayohitajika kwa dharura kutokana na baa la njaa. Zaidi ya watu milioni 5 nchini Somalia wanahitaji msaada. Maelfu ya wanawake wa Kihindi na wa China nchini Marekani huenda wakapoteza haki yao ya kufanya kazi hivi karibuni. Hii inatokana na Rais Trump kubadilisha sera nyingine ya enzi ya Obama. Mwaka 2015, kwa mara ya kwanza kabisa, serikali ya Marekani iliwapa haki ya kufanya kazi wake wa wahamiaji wataalam. Wengi wa wafanyakazi hao wa kigeni ni kutoka India na China, na wanaume ndio sana hupewa visa au kibali cha kuishi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Watoto hawa wanajua tu kuwa Marekani ndio nyumbani kwao. Neha Mahalan alikuja kuishi hapa kutoka India miaka 10 iliyopita. Mume wake ana viza wanaopewa wafanyakazi wenye ujuzi mkubwa. Na miaka 2 iliyopita, kwa mara ya kwanza kabisa, Neha akiwa mke wake amepewa haki ya kuweza kufanya kazi nchini humo. Sasa Rais Trump anakusudia kuondoa haki hiyo.
Feels like I am
Nahisi kama narejeshwa ndani ya tundu. Ni kama vile napewa ishara kwamba ujuzi na uwezo wangu wa kufanya kazi hauna maana yoyote katika dunia hii, na niwe mama wa nyumbani kuliko kuwa nachangia katika jamii.
than be a contributing member of the society.
Mapema mwezi huu, Neha amekuwa miongoni mwa kundi la Wahindi waliokusanyika nje ya jengo kuu la serikali. Maelfu ya wanawake kutoka India na China ndio watakaoathirika zaidi na mabadiliko haya, kwa sababu idadi ya wahamiaji kutoka nchi hizi mbili ndio kubwa sana na wanapewa visa kawaida ni wanaume. Uamuzi wa utawala wa Obama wa kuwaruhusu wake wafanyakazi wa kigeni kuajiriwa ulipingwa na baadhi ya makundi nchini humo na hata kufikishwa mahakamani, kesi ambayo hasa haina maana tena kutokana na maoni mapya ya rais.
Trump amekuwa akizungumzia sana suala hili. Anataka Wamarekani ndio wapate kazi na anataka mishahara iongezwe. Ikiwa utawaleta nchini wafanyakazi zaidi, mwajiri ndiye anayeshinda, kwani ni bei nafuu kwake, lakini haimsaidii Marekani.
Kwa wengi waliofunga safari kutoka India, ambako mara nyingi shinikizo za kijamii huwafanya wanawake kuacha kazi, fikra ya kwamba Marekani itawanyima haki hiyo ya kufanya kazi ni kitu kigumu sana kufikiria. Suluma Kasim, BBC.
Namna sasa tumzungumzie binti mmoja hivi ambaye ni yuko nchini Pakistan, katika eneo ambalo lina utamaduni wa kihafidhina na raia wengi huko hawataki mabadiliko. Msichana huyu ameamua kuvaa mavazi ya kiume na vilevile kuendesha pikipiki katika kujitahidi kupata riziki na kusaidia familia yake. Nadia mwenye umri wa miaka 16 kutoka Peshawar alichukua hatua hii kufuatia baba yake kuikimbia familia na ikabidi yeye ndio aongoze familia.
Jina langu ni Nadia. Baba yangu alimpa mama talaka na tunaishi na bibi. Hamna mwanaume katika familia yetu. Nina kaka, lakini yeye ana uraibu wa dawa za kulevya na ni nadra sana kuwa nyumbani na hatuletei kipato chochote kile. Ndiyo maana inanilazimu kufanya kazi licha ya kuwa mimi ndiye mdogo zaidi katika familia. Huvalia mavazi ya kiume na kwenda kutafuta vitu madukani kwa familia yangu na vilevile kwa niaba ya watu wengine. Siku moja niliona pikipiki imeegeshwa mbele ya nyumba yetu.
Niliuzungusha ufunguo na kuondoka moja kwa moja. Hufanya kazi nyingine pia kama vile kuosha vyombo, kutoa vumbi na mengineyo. Watu hunikodolea macho ninapovaa kama msichana. Nikivaa yale wavulana pia hunitazama, huniona tofauti. Lakini mtu akijaribu kunikaripia humsomea, wananiogopa. Ninapenda kuvaa mavazi ya wavulana. Mama yangu na bibi pia hufanya kazi. Nilikuwa na ndoto kuu, nilitaka kujiunga na jeshi. Lakini kile ninachofikiria zaidi kwa sasa ni kununua mkokoteni ama teksi, na kisha ninaweza kufanya kazi nzuri na kujitafutia riziki. Kila wakati kaka yangu anapokuja nyumbani huwa ameathiriwa na dawa za kulevya. Hubishana naye, anasema marafiki humtania. Humuuliza ni kwa nini dada yake huonekana hadharani na kuendesha pikipiki. Mimi humwambia rafiki zake ni ovyo kama dada zao hawana ujasiri wa kutoka nje na kufanya kazi kama mimi. Na humweleza pia kakaangu nitaacha kufanya kazi ikiwa tu ataweza kukimu mahitaji ya familia. Lakini ikiwa yeye mwenyewe hataki kufanya kazi na anatukataza kwenda nje, basi haiwezekani kuendelea maishani.
Nadia huyo kutoka Peshawar. Naam, katika michezo usiku huu, ngoma bila Neymar itachezeka. Real Madrid wanaingia uwanjani kwa mikiki, huku PSG wakiwa na wasiwasi wa kumkosa nyota wao Neymar. Nyota wetu Dayo Yussuf atakuwepo hapa kutuambia yote hayo pamoja na mengine katika habari za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tuonane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena hapa London, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yussuf. Dayo, karibu.
Asante sana Salim. Serena Williams amedokeza kwamba ana mipango ya kuanzisha mashindano makuu ya tenis kwa wanawake barani Afrika, yakiwa ya kwanza ya aina hiyo. Katika mahojiano na BBC, Williams amesema kwamba amekuwa na wazo hilo kwa muda kwa lengo la kuinua vipaji katika mchezo huo, hasa miongoni mwa wanawake Afrika, akiamini kwamba kuna talanta kubwa zilizojificha katika bara hilo. Mashindano hayo ya WTA ni ya wachezaji wa kulipwa hadhi ya juu katika mchezo huo yanayoandaliwa na shirikisho la tenis ya wanawake. Serena ni mshindi mara 23 wa Grand Slam na amesema kuwa baada ya kujifungua miezi 6 iliyopita anahisi kwamba yuko tayari kabisa kurudi uwanjani kupambana. Alipoulizwa ni nchi gani ya Afrika angependelea kupeleka mashindano hayo ya WTA, hakusema kwa uhakika, lakini akaongeza kwamba anapenda sana kwenda Kenya.
It is something I thought about.
Ni kitu ambacho nimefikiria na ningependa kuendelea na wazo hilo zaidi kwa sababu nadhani itakuwa jambo la kufurahisha sana, itakuwa kubwa. Kwanza tukifika huko, raha ya kufanya kazi na wanariadha na wachezaji wengine machachari watakaotokea Afrika ni kubwa kweli. Kwa hiyo ndio.
Yeah.
Mechi zote za klabu bingwa Ulaya pamoja na ligi ya Uropa wiki hii zitaanza kwa dakika moja ya kukaa kimya kwa heshima ya nahodha wa Fiorentina Davide Astori aliyefariki ghafla mwishoni mwa wiki. Klabu zake alizochezea za Fiorentina na Cagliari wametangaza kuwa pia watastaafisha jezi yake ya namba 13 mgongoni. Na mechi mojawapo leo ya klabu bingwa Ulaya ni mechi ya majibu kwa Liverpool wanapowakaribisha FC Porto baada ya kuonyesha kivumbi nyumbani kwao Ureno cha mabao 5-0. Lakini macho yote yataelekezewa mechi ya pili ya PSG na Real Madrid. Lakini baada ya kupigwa 3-1 na bila Neymar, Paris Saint-Germain wanayo kazi ngumu. Beryl Wambani anaeleza.
Taswira ambayo kila shabiki wa PSG alihofia. Picha ya mchezaji ghali zaidi Neymar kusajiliwa kwao akipata jeraha. Kuwasili kwake mjini Paris ulikuwa kama ishara ya chapakazi kutoka kwa PSG. Lakini kuvuta nyuma ya Real Madrid kwa 3-1 na bila uhakika wa nafasi katika kombe la klabu bingwa Ulaya ndipo wakati hasa wanapomhitaji zaidi. Lakini inaonekana itawalazimu kukaza mishipi bila Neymar. Hata hivyo, huku Paris wakibabaika kumkosa Neymar, Real Madrid wanayo masaibu yao wenyewe. Mabingwa watetezi hao wa Uhispania wanavuta mkia nyuma ya Barcelona kwa pointi 15 na kwa kukosa ushindi wa Uhispania, kifuta machozi kwa mashabiki wao itakuwa ubingwa mara tatu wa klabu bingwa Ulaya. Kwa Liverpool wanaingia mechi yao wakiwa na mikeke baada ya kuibuka washindi wa mkondo wa kwanza dhidi ya Porto kwa mabao 5-0. Porto wanayo tabia ya kukurupuka na kujikomboa, lakini ugenini Anfield watakuwa na kazi ngumu sana kulipiza kisasi.
Tutaangalia ngoma itakwenda vipi, lakini itakomea hapa kwa michezo kwa sasa. Turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yussuf kwa habari hizo, na matokeo ya mechi hizo utayapata kwenye kurasa zetu za Facebook na vile vile kwenye tovuti yetu. Naam, yeye ni kati ya wajasiriamali wa kike waliobobea barani Afrika aliyetambuliwa na jarida la Forbes. Amina Hersi ni Msomali aliyelelewa na familia ya kihafidhina nchini Kenya. Amewekeza mamilioni ya fedha nchini Uganda ambapo sasa ndio anaishi, ikiwemo kiwanda kikubwa cha sukari ambacho kinajengwa kwa sasa. Familia yake ilimshinikiza kujitosa katika ulingo wa biashara na alianza kwa kuuza misumari tu, na tangu siku hiyo hajatazama tena nyuma. Msikilize.
Mimi ni msichana naitwa Amina Hersi na naweza kusema that mimi Bungoma ni nyumbani. Nimeenda shule Bungoma Commonwealth Schools, tena nikaenda skuli za chuo huko Lugulu Girls, na after hapo nilianza biashara, duka ya kujenga tena same tu ya kuleta vitu hapa, simiti, vitu za ya chakula.
Anajenga kiwanda kikubwa zaidi cha sukari eneo la Afrika Mashariki ili kutoa nafasi za kazi kwa wanawake zaidi ya 6,000. Awali alikuwa na wasiwasi kuhusu uwekezaji.
Hiyo shughuli hiyo ya kuweka kiwanda sikufikiria nitaweza fanya hiyo, lakini ni watu ya huko ndio waliniambia kuja uchukue shamba na uweke kiwanda. Na hii ni watu wenye walikuwa wamepata vita na wametoka, sasa wamerudi, hata hawajui waanze wapi na warudi wapi, watoto hao hawajasoma. Lakini mimi nikaona hii ni mahali Mungu amenisaidia kusaidia wasichana wengi na wamama. Saa hii shida yenye wanayo ni pande ya pesa na watu kuwaamini wanaweza fanya kitu ni ngumu sana. Sasa hawana njia ingine yenye wanaye pesa yenye wame pengine weka yenye inaweza kumpa msichana aanze kivyake kitu yenye anafikiri itaweza kumsaidia kuenda mbele. Ujumbe wangu naweza kusema ni pesa itawezekana huko mashinani, na sisi wenyewe kama wamama kwanza tukisema tunarudi kwa mashamba, tufundishe watoto yetu tunaweza tengeleza pesa mingi, si kwa mahali like matowns na hizi tunaweza kupata sasa pesa huko, kwa sababu mimi hata nimezaliwa kutoka kwa mahali ya mahali ya mishinani.
Mjasiriamali huyo. Na tuangalie ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo hiyo. Rufaid Abduli wa Oman, asante sana Rufaid kwa kutuandikia. Unasema unampongeza sana huyu mama, hakika ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine wa Afrika. Na vile vile Lucy Nko wa Arusha anasema mama huyu ni malkia wa nguvu, tunapaswa sote kuiga kutoka kwao waliopata mafanikio na kuwa wabunifu. Na Pius Dankala kutoka Dodoma, Tanzania, asante sana Pius, unasema mwanamke ni nguzo imara katika familia, pia wanawake huchangia pato la taifa. Asante sana kwa ujumbe wenu huo. Kumbuka tunaweza kuendelea kuzungumza katika Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter na hata katika Instagram. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ukurasa wetu huo wa Facebook vile vile, na vile vile tuko kwenye Twitter. Naam, na hatimaye katika tamasha nchini Sri Lanka, tizama tembo wakipita katika mji mkuu wa Colombo wakiwa wamevalia nguo zao za sikukuu. Mamia ya watalii huja kuangalia shughuli hii kutoka duniani kote. Asante sana, mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi naitwa Dayo Yussuf. Hadi kesho, kwaheri.
Mimi naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.
Kila mnyama anavalishwa.